Naam, اقرأ.
قال رحمه الله تعالى: الحكم الثامن اعتبار عدة الطلاق به، أي الحيض. فإذا طلق الرجل زوجته بعد أن مسها أو خلا بها وجب عليها أن تعتد بثلاث حيض كاملة إن كانت من ذوات الحيض ولم تكن حاملا، لقوله تعالى: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، أي ثلاث حيض. فإن كان حاملا فعدتها إلى وضع الحمل كله، سواء طالت المدة أو قصرت، لقوله تعالى: وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. وإن كانت من غير ذوات الحيض كالصغيرة التي لم يبدأ بها الحيض والآسية من الحيض والآيسة من الحيض لكبر أو عملية استأصلت رحمها أو غير ذلك مما لا ترجو معه رجوع الحيض، فعدتها 3 أشهر، لقوله تعالى: واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن. وإن كانت من ذوات الحيض لكن ارتفع حيضها لسبب معلوم كالمرض والرضاع فإنها تبقى في العدة، وإن طالت المدة حتى يعود الحيض فتعتد به، فإن زال السبب ولم يعد الحيض بأن برئت من المرض أو انتهت من الرضاع وبقي الحيض مرتفعا فإنها تعتد بسنة كاملة من زوال السبب. هذا هو القول الصحيح الذي ينطبق على القواعد الشرعية، فإنه إذا زال السبب ولم يعد الحيض صارت كمن ارتفع حيضها لغير سبب معلوم، وإذا ارتفع حيضها لغير سبب معلوم فإنها تعتد بسنة كاملة 9 أشهر للحمل احتياطا، لأنها غالب الحمل، و3 أشهر للعدة. أما إذا كان الطلاق بعد العقد
أما إذا كان الطلاق بعد العقد وقبل المسيس
وقبل المسيس والخلوة فليس فيه عدة إطلاقا، لا بحيض ولا غيره، لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها.
نعم. قال رحمه الله تعالى: الحكم الثامن من أحكام التي تتعلق بالحيض. Hukumu ya nane katika hukumu ambazo zinafungamana na alhaidhi ni i'tibaru iddati at-talaq bihi, ni kuzingatia eda ya talaka kwayo, ay alhaidhi bihi, ay bilhaidhi, kuzingatiwa eda ya talaka kwa hedhi. Tumeelewana vizuri eh? I'tibaru iddati at-talaq bihi, i'tibaru iddati at-talaq bilhaidhi. Sawa. قال رحمه الله تعالى: فإذا طلق الرجل زوجته بعد أن مسها أو خلا بها وجب عليها أن تعتد بثلاث حيض كاملة. Pindi atakapomtaliki mume mkewe baada ya kumuingilia, sawa eh? Amemtaliki baada an Massaha, baada ya kumwingilia. Haimaanishi kwamba amemtaliki katika ile tahara ambayo yeye amemwingilia, baada ya kumwingilia, kwa maana amemuoa, amemwingilia. Sisi tumeelewana vizuri. Kisha akamtaliki katika ile tahara ambayo yeye hajamuingilia, sawa? Au khala biha, au baada ya kukaa naye faragha huyu mwanamke, wajaba alaiha, basi umewajibika juu yake huyu mwanamke, wajaba ala almar'ati, umewajibika juu ya mwanamke, an ta'tadda, kukaeda, bi thalathi hiyadhin kamila, wa hedhi tatu kiukamilifu. Sisi tumeelewana vizuri, tuko pamoja? In kanat min dhawati alhaidhi, ikiwa yeye huyu mwanamke, in kanat almar'atu min dhawati alhaidhi, ikiwa huyu mwanamke ni katika wenye hedhi. Walam takun hamilan, na hakuwa ni mjamzito. Walam takun almar'atu hamila, na hakuwa mwanamke ni mjamzito, atakaa thalathu hiyadhi, hedhi tatu. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, walmutallaqatu, na wanawake wenye kutalikiwa, yatarabbasna bianfusihinna, watangojea wao wenyewe, thalathata quru'in, wa quru'i tatu. Hili neno thalathata quru'in ikhtalafa fihi ahlul ilmi, wametofautiana ndani ya neno hili wanawachuoni. Wako ambao kwamba wanasema quru'i ni thalathu hiyadhin, ni hedhi tatu, na wako ambao kama wanasema thalathata quru'in ni thalathu tuhurin, ni tahara tatu. Al-Imam Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala yamekuna na kauli thalathata quru'in ni thalathu hiyadhin, ni hedhi ngapi? Ni hedhi tatu. Lakini wengine wanasema ni tahara tatu. Ay thalatha hiyadhin, thalathata quru'in maana yake ni thalatha hiyadhin, ni hedhi tatu. Tumeelewana vizuri. Hii ni mwanamke ambaye si mjamzito, ameolewa, akaingiliwa, si tumeelewana vizuri? Mume yule akamwacha katika tahara ambayo hajamjami, eda yake yeye anatakiwa akae hedhi tatu. Tuko pamoja hapo mwalimu? Huyo tumemmaliza. Wa pili, fa in kanat hamilan, fa in kanat almar'atu hamilan, akiwa mwanamke ni mjamzito, huyo wa aina ya pili, Akiwa mwanamke ni mjamzito, fa iddatuha ila wad'i alhamli kullihi, basi eda yake ni mpaka kuzaa mimba yake yote. Ila wad'i alhamli kullihi, eda yake ni mpaka kuzaa mimba yake yote, eda yake imeisha. Tumeelewana vizuri? Sawaun talat almuddatu, sawa sawa umerefuka muda, au qasurat, au umefupika. Yani sawa itakuwa ndio mwezi wa kwanza wa mimba kwenda mpaka mwezi wa 9, au qasurat almudda, au muda umefupika, kwa maana umebakia wiki moja, zimebakia siku 5 au masaa mawili au nusu saa. Sisi tumeelewana vizuri? Naam. Liqaulihi ta'ala, na hili ni kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa ulatul ahmali, na wale wanawake wajawazito, wale wenye mimba, ajaluhunna, eda yao au eda zao, an yadhana hamlahunna, ni mpaka pale watakapozaa mimba zao. An yadhana hamlahunna, ni mpaka pale watakapozaa mimba zao. Wakizaa tu basi eda yao imeisha. Pamoja mpaka hapo. Huyu ni mwanamke wa aina ya pili. Tuko pamoja? Thumma qala rahimahullah ta'ala, wa in kanat min ghairi dhawati alhaidhi, aina ya tatu sawa. Wa in kanat almar'atu, na akiwa mwanamke, min ghairi dhawati alhaidhi, ni katika wale wasiokuwa na hedhi, wasiopatwa na hedhi. Saghirati, wa mwanamke mtoto mdogo, mtoto mdogo wa kike, Allati, mtoto mdogo ambaye lam yabda biha alhaidhu, haijaanza pamoja naye hedhi, hedhi bado haijaanza kwake yeye. Wal ayisa, wa kal ayisati, kadhalika na mwanamke aliyefikia umri wa ukomo. Al ayisa ni yule mwanamke aliyefikia umri wa ukomo, amefikia menopause. Wal ayisati min alhaidh, na yule mwanamke mwenye kufikia ukomo wa hedhi.
Likibarin, kwa sababu ya utu uzima wake. Sababu ya kwanza inayopelekea mwanamke kutoka hedhi au kutokupata hedhi ni kibar, ni utu uzima, sawa. Au amaliyatin, au kwa sababu ya operation, amalia, upasuaji. Si tumeelewana vizuri? Inawezekana mwanamke akafanya amalia, akafanya operation au akafanya upasuaji, istaasalat rahimaha, upasuaji ambao umekata kile kizazi chake. Istaasalat alamaliyatu rahimaha, umekata upasuaji kizazi chake. Umeelewana vizuri? Au ghairi dhalika, au mengineyo. Hapa ametaja sababu mbili, kibar na amalia, sawa. Au ghairi dhalika, au sababu nyinginezo, mimma, miongoni mwa zile ambazo la tarju ma'ahu, hapatarajiwi pamoja nayo hiyo sababu, rujua alhaidhi, kurejea hedhi. Kama kuna sababu ikimpata mwanamke fulani, basi hapatarajiwi pamoja na sababu hiyo kurejea hedhi. Faiddatuha, eda yake huyo mwanamke, thalathatu ashhurin, ni miezi mitatu. Itahesabiwa miezi mitatu kwa idadi ya masiku. Thalathatu ashhurin ni miezi mitatu. Liqaulihi ta'ala, na hili ni kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wallai yaisna min almahidhi, na wale wanawake ambao wamefikia ukomo katika hedhi. Yaisna, wamekata tamaa, wamefikia ukomo, min almahidhi, katika hedhi, min nisaikum, katika wanawake wenu, inirtabtum, pindipo mtakapopata mashaka. Inirtabtum, pindi mtakapopata mashaka, mkaingiwa na mashaka, sasa hawa watakaa eda gani? Eda ya thalathatu qurui inafungamana na hedhi. Eda ya ujauzito, hawa hawabebi ujauzito, sasa hawa watakaa eda gani? Ndio Allah anasema inirtabtum, pindi mtakapopata mashaka, faiddatuhunna, basi eda yao thalathatu ashhurin, ni miezi mitatu. Wallai, na wale ambao, na wanawake ambao lam yahidna, hawajapata hedhi, yani bado hawajafikia katika umri wa kupata hedhi. Sisi tumeelewana vizuri? Tuko pamoja hapo mwalimu, eh? Hawajafikia katika umri wa kupata hedhi au wamefanya amalia ambayo imepelekea hedhi zao kutokupatikana. Tumeelewana vizuri? Huyu ni mwanamke wa aina ya ngapi? Wa aina ya tatu. Qala rahimahullah ta'ala, wa in kanat min dhawati alhaidh, aina ya nne sasa mwanamke. Wa in kanat min dhawati alhaidh, na ikiwa kanat almar'atu min dhawati alhaidh, amekuwa huyo mwanamke ni katika wenye hedhi, wenye kupata hedhi. Umeelewana vizuri? Yeye huyo mwanamke ni mwanamke mwenye kupata hedhi. Walakin lakini irtafaa haidhuha, imeondoka hedhi yake. Irtafaa haidhuha, imeondoka hedhi yake, lisababin ma'lumin, kwa sababu maalumu. Ni mwanamke mwenye kupata hedhi kama yule wa mwanzo ambaye anatakiwa akae thalathatu qurui. Umeelewana? Lakini irtafaa haidhuha bisababin ma'lum, imeondoka hedhi yake kwa sababu maalumu, kalmaradhi, kama vile maradhi, waradai, na kunyonyesha. Mara nyingi mwanamke akiwa na maradhi huenda asipate hedhi, au mwanamke akiwa ananyonyesha huenda asipate hedhi. Sisi tumeelewana vizuri? Tuko pamoja hapo mwalimu? Fa innaha tabqa, hakika yake yeye atabakia, fil iddati, atabakia katika eda. Fa innaha tabqa fil iddati, hakika yake yeye atabakia katika eda. Wa in talat al muddatu, hata kama utarefuka muda, hatta yauda alhaidhu, mpaka itakaporejea hedhi, fata'tadda bihi, kisha atakaa eda kwayo hiyo hedhi. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa hivyo atatalikiwa yeye, atapewa talaka. Si hedhi haipo, atapewa talaka kwa sababu huyu hedhi kwake ipo inapatikana, lakini kuna sababu tu zimetokea ambazo zimepelekea asipate hedhi. Na ukapewa talaka, atakaa kama ni thalatha qurui, atakaa qurui hizo mpaka pale eda itakaporejea, ataendelea kukaa katika eda yake hiyo. Kama ni miezi miwili ndio eda imerudi, itahesabiwa ndio ya kwanza, hedhi ya kwanza. Kakaa tena mwezi ukapita au miezi miwili ndio hedhi karudi, ya pili. Kakaa miezi mitatu hedhi karudi, ya tatu. Itakuwa zimekamilika thalathatu qurui. Sisi tumeelewana vizuri? Qala rahimahullah ta'ala, fa in zala sababu, ikiwa itaondoka sababu, Walam yaudi alhaidhu, sababu imeondoka, maradhi, si ndio? Maradhi yameondoka, lakini lam yaudi alhaidhu, hedhi haijarudi. Tuko pamoja hapo? Sababu ilikuwa ni kunyonyesha, tayari kunyonyesha kumekatika, lakini ile hedhi haijarudi. Bi an bari'at min almaradhi, kwa yeye kupona huyu mwanamke, bari'at almar'atu min almaradhi, kwa kupona mwanamke kutokana na maradhi, au intahat min arradha'i, au kumaliza kunyonyesha. Intahat almar'atu min arradha'i, amemaliza mwanamke kunyonyesha. Wa baqiya alhaidhu murtafi'a, na ikabakia hedhi ni yenye kuondoka, haijarudi bado. Umeelewana vizuri? Afanyeje sasa huyu mwanamke? Fa innaha ta'taddu bisanatin kamila, hakika yeye atakaa eda mwaka mzima. Umeelewana vizuri hapo mwalimu? Fa innaha, hakika yake huyu mwanamke, fa innal mar'ata ta'taddu bisanatin kamila, atakaa eda mwanamke mwaka mzima. Naam. Kwa nini atakaa eda mwanamke mwaka mzima? Min zawali sababi, tangu kuondoka kwa sababu. Kwa tutaanza kuhesabia kuondoka kwa sababu. Sababu imeondoka, hedhi haijarudi, imeondoka tarehe 25, sababu maradhi yameondoka, kunyonyesha kumeondoka. Kuanzia pale kwenda mbele atakaa eda mwaka mzima, min zawali sababi, tangu kuondoka kwa sababu. Kama alikuwa na miezi 5 anaumwa, mwaka mzima itakuwa mwaka mmoja na miezi 5. Kama alikuwa na miezi 3 ananyonyesha, au miezi 7 ananyonyesha, au mwaka mmoja ananyonyesha, sisi tumeelewana vizuri? Na ule mwaka utakuwa mwaka mwingine wa pili. Sisi tumeelewana vizuri sana. Hadha huwa alqawlu sahihu, hii ndiyo kauli sahihi. Alladhi yantabiqu ala alqawaid ash-shar'iyyati, kauli sahihi ambayo inaendana na kanuni za kisheria. Yantabiqu ala alqawaid ash-shar'iyyati, inaendana na kanuni za kisheria. Fa innahu, kwani hakika yake, idha zala sababu, pindi itakapoondoka sababu, walam yaudi alhaidhu, na wala haijarejea hedhi, sarat, atakuwa, sarat almar'atu, atakuwa huyu mwanamke, kama nirtafa'a haidhuha, kama yule ambaye imeondoka hedhi yake, lighairi sababin ma'lumin, kwa sababu isiyokuwa maalumu. Kwa hivyo sarat almar'atu, atakuwa huyu mwanamke, kama nirtafa'a haidhuha, kama yule ambaye imeondoka hedhi yake, lighairi sababin ma'lumin, pasi na sababu maalumu. Si tumeelewana vizuri? Wa idha irtafa'a haidhuha, na pindi itakapoondoka hedhi yake, lighairi sababin ma'lumin, kwa sababu isiyokuwa maalumu, fa innaha ta'taddu bisanatin kamila, hakika yake huyu mwanamke wa aina ya tano ambaye imeondoka hedhi yake pasina sababu maalumu, ta'taddu bisanatin kamila, atakaa eda kwa mwaka mzima. Mwanamke ambaye imeondoka hedhi yake bighairi sababi maalum, kwa sababu isiyokuwa maalum, isiyofahamika. Si tumeelewana vizuri? Huyu mwanamke anatakiwa akae eda sanatun kamila, mwanamke wa tano huyu katika wale aina za wanawake za eda za kukaa, si ndio? Tumemwona wa kwanza mwenye hedhi, tukamwona wa pili mwenye mimba, tukamwona wa tatu mtoto mdogo au mtu mzima au mwanamke ambaye hapati hedhi, si ndio? Mtu mzima au mtoto mdogo au ambaye amefanya amalia hapati hedhi, si ndio? Aina ya nne, tuko pamoja hapo? Aina ya nne tumemwona ni mwanamke ambaye anapata hedhi lakini kuna sababu imejitokeza ikamsababisha asipate hedhi, ima ni maradh au arradha. Tukamwona sasa imeondoka hedhi yake, sababu imeondoka, hedhi na yenyewe haipo, haijarudi, huyo atakaa eda ya mwaka kamili. Atafanana na yule mwanamke ambaye yeye hapati hedhi kwa sababu isiyokuwa maalum. Mwanamke ambaye hapati hedhi kwa sababu isiyokuwa maalum, yeye anatakiwa akae eda yake ni mwaka mzima, sanatan kamila. Kwa na huyu ambaye yeye hedhi yake haipati na ile sababu imeshaondoka iliyompelekea asipate hedhi, na yeye atakae eda kama huyu watano, wa aina ya tano. Sisi tumeelewana vizuri? Sanatan kamila, mwaka mzima kamilifu. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja mwalimu? Fa innaha ta'taddu bi sanatin kamila, kwa hakika yeye atakaeda kwa mwaka mzima, 9 ashhurin, miezi 9, lilhamli, ya ujauzito, miezi 9 ni ya ujauzito, ihtiyatan, kwa kujiondoa kwenye mashaka. Kufanya hivi ni kujitoa kwenye mashaka. Miezi 9 ya mwanzo itakuwa ni kwa eda ya mwanamke mjamzito, ihtiyatan, kujiondoa katika mashaka kwamba mwanamke huyu hana nini, hana mimba.
Miezi 9, kwa sababu miezi 9 mtu anaweza akakaa afu hajajulikana kwamba hana nini, hana mimba. Liannaha ghalibu alhamli, kwa sababu miezi 9 ndio mara ndio muda mrefu wa ujauzito, pamoja na kwamba kuna ambao wanafikisha miezi 10, miezi 11, wengine mpaka 12, lakini ghalibu alhamli, muda mrefu wa ujauzito ni miezi 9. Tumeelewana vizuri? Kadhalika wa thalathatu ashhurin lilidda, atakaa miezi 3 ya eda mwanamke asiyepata nini, asiyepata hedhi. Kwa jumla ukihesabu miezi 9 na miezi 3 inakuwa sanatan kamili, ni mwaka mzima. Sisi tumeelewana vizuri? Tuko pamoja kwa mwalimu. Kwa wametaja wanawake aina ngapi? Aina 5. Wa amma idha kana at-talaqu ba'da al-aqdi, na ama ikiwa talaka ni baada ya aqdi, baada ya ndoa, wa qabla al-masisi, na ikawa talaka imetoka kabla ya kumuingilia, wal khalwati, na kabla ya kukaa naye faragha, falaysa bihi iddatu, falaysa fihi iddatun itlaqa, hakuna ndani yake eda kwa hali yoyote ile. Hakuna kukaa eda kwa hali yoyote ile. Mwanamke ambaye ameolewa kisha mumewe akamtaliki kabla almasisi, kabla ya kumwingilia, wa kabla alkhalwa, na kabla ya kukaa naye faragha, basi mwanamke huyu falaysa fihi iddatun itlaqa, hakuna ndani yake eda kwa hali yoyote ile. La bihaidhin, hakuna eda ya hedhi, wala ghairihi, wala kinginecho, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamin, idha nakahtumul mu'minat, pindi mtakapowaoa wanawake waumini, thumma talaqtumuhunna, kisha mkawataliki, min qabli an tamassuhunna, kabla ninyi hamjawaingilia, hamjawajami', fama lakum, basi hamna kwenu nyinyi, alaihinna, juu yao, min iddatin, eda yoyote, ta'tadunaha, ambayo wataikaa. Tumeelewana vizuri? Hamna nyinyi juu yao eda yoyote ambayo wao watakaeda, watakayokaa eda. Tumeelewana vizuri? Wallahu tabarak wa taala a'lam.